Kuna story fulani ambayo pia imekuwa ikispeculate pale katika social media kuhusiana tu na Ogaobinna, issue nzima tu ya baby mama fulani hivi kujitokeza pale katika social media kuweza kusema kwamba yuko na mtoto wake, kitu ambacho pia inaonekana tu kimeweza kumfikia Ogaobinna. Kumbuka tu Ogaobinna ni baadhi ambao pia ni watu ambao pia wameheshimika tu hapa nchini Kenya kwa kuwalea tu watoto wake na pia jinsi ambavyo pia anafanya vitu zake tu pale katika social media, kwa sababu everything ambayo Ogaobinna anafanya kuhusu watoto wake na jinsi ambavyo pia anawalea ni kitu ambacho pia kinamuheshimisha zaidi pale katika social media. Na baada tu ya mama mmoja kuweza kujitokeza kusema kwamba yuko na mtoto wake ama ameweza kumkataa mtoto wake, ni kitu ambacho pia kimeweza kumkuta in shock zaidi, na yeye mwenyewe tu kuamua kuweza kurespond katika hiyo issue nzima, akisema tu ya kwamba huenda tu akaweza kuchukua hatua hivi karibuni, kwa sababu ni kitu ambacho pia kimeweza kumshangaza sana. Ukumbuke tu si mara ya kwanza watu kuweza kukama out ama wanadada kujitokeza kuweza kusema wako na mtoto wa Ogaobinna. Mara nyingi tu Ogaobinna tu anachukua hatua na kuweza kuenda kujaribu kuchukua tu ama kuanzisha kesi ili kujaribu kuweza kuavoid vitu kama vile, kwa sababu pia yeye ni celebrity na ni watu ambao pia watu wengi tu zaidi wanamfuatilia pale katika social media, kwa sababu kuna watu wengine tu wanasema ukweli na pia kuna wengine tu wanajaribu kuweza kumharibia. Na ameweza kudeny any stories ambazo pia zinasambaa pale katika social media kuhusiana na yeye kuwa na baby mama ambaye pia ameweza kukataa mtoto wake, kulingana tuna issue ambao pia blogger fulani alikuwa ameweza kupost tu pale katika social media. Kumbuka si mara ya kwanza pia story kama hizi kuendelea kusambaa pale katika social media. Tuliweza kuona kuna siku fulani kuna issue fulani ambayo pia iliweza kutokea yeye pamoja na presenter Ali, baada tu ya presenter Ali kuweza kuhoji aliyekuwa bibi mama wa kwake, kitu ambacho pia kiliweza kufanya wakaweza kukosana na Ogaobinna kabisa pale katika social media, baada tu yeye kuweza kufanya interview fulani ambayo pia iliweza kutrend kidogo tu, ilikuwa inaonekana ni kana kwamba ilikuwa inamharibia Ogaobinna, kitu ambacho mara nyingi zaidi Ogaobinna hapendi sana watu wakiongelea baby mama wa kwake ama kuweza kufanya interview na kwao, kwa sababu Ogaobinna tayari tu ameweza kujiheshimisha pale katika social media kulingana na vitu ambavyo pia anavifanya tu kutokana na ulezi wake mzuri kwa watoto wake, kwa sababu ameweza kuonesha kwamba pia mwanaume tu anaweza kulea mtoto hata kama mama hayuko in picture. Ni kitu ambacho pia ameweza kukiweka different sana pale katika social media. Issue ambayo pia tutakuwa tuna follow zaidi baada tu ya warning kutoka kwa Ogaobinna. Kumbuka katika Udaku 254 na kupatia story ambazo zina trend mitandaoni, una make sure umesubscribe kwenye YouTube channel.
Baby wa baby.
Now.
Alafu huyu ni baby.
The what's it called, Blue Band and
Mafi, Mafi, Muskla.
You know what? Yeah, this is it.